Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, katika mtaa wa Juja pale sehemu ya Nyakaba kumeweza kukuwa na operation kubwa sana kufuatia kifo cha mtoto wa miaka 9, mtoto ambaye aliweza kufariki on Saturday jioni. Oh my God. Huyu mtoto inasemekana alikuwa katika grade 6 na huyu mtoto ndio aweze kufariki. Alikuwa miongoni mwa watoto sita, watoto ambao walikuwa wanatoka kanisani na kwa sababu ya mvua kulikuwa kumenyesha nyesha nini nini, alafu kwa kichaka hiyo sehemu ya Juja guys, kuna kuanga na kichaka, oh my God, na makonge makonge. Kumbuka watu wengi pale hivyo wameweza kununua mashamba kubwa kubwa na hawakuwa wamejenga, wengi wao hawakuwa wamejenga hizi mashamba, unaona. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Yes, naam. Sasa kwa sababu watu hawakuwa wamejenga, the reason why hawakuwa wamejenga ni kwa sababu kumbuka Juja ni mahali na ambapo panakuwa na a lot of rich people wameweza kununua mashamba kubwa kubwa pale, wanangojea price iende juu ndio wakiuza wapate faida. Oh my God. Sasa hizo mashamba zimeachanishwa tu hapo, makonge zimemea, wamepanda miti, wamepiga fence. Sasa unajua guys, fisi zinaishi kwa hizo vichaka, unaona, zinaishi kwa hizo vichaka na unajua Juja ni sehemu na ambayo inakuwa, unaona. Sasa hawa watoto wakati waliweza kuvamiwa na fisi, fisi zinasemekana zilikuwa kama tano hivi, zilivamia hawa watoto, na baada ya watoto kutoroka, mmoja alimake mistake. Huyu mwenye aliuliwa huyu alimake mistake akatawanyika na watoto wenzake. Sasa fisi zote zikaanza kumfuata na wale wengine na wao wakakimbia mpaka kwa nyumba. Huyu naye alibadilisha direction. Hapo ndio mahali fisi ziliweza kumfuata mpaka kwa kichaka, unaona. Na kwa sababu kulikuwa na manyunyu manyunyu ya mvua ama kulikuwa kunanyesha, zilimfuata na zikaenda zikaanza kumukula nini nini, na zilimtafuna sana ladies and gentlemen, zilimtafuna sana. Na wakati zilimtafuna, waliweza wakaenda wakamfuata location mahali. Inasemekana hizo fisi zilikula huyu mtoto na zikamvuruta mpaka huko ndani, zikamvuruta mpaka huko ndani, unaona. So wakati walikuja it was so sad, walipata mifupa hapo, wakapata nyama zingine tu hapo tena, na it was so bad. Wakazi waliweza kukasirika sana.
Ingine ilikuwa huko mwisho.
Ndio nasema wakitaka kutembea.
Uge muigo Juja.
Sawa. Sawa.
Sisi hatuna nguvu baba, inji hii ni yako, ulituleta hapa ukatuangusha kwenye mbwa zenye meno kubwa, fisi.
Na ukiangalia hii kesi si kesi ya kwanza kuhappen, hii si kesi ya kwanza kuhappen. Fisi zimekuwa zikiua hata ng'ombe, zimekuwa zikiua watu, unaona. Hata 2021 kuna jamaa ambaye aliweza kuuliwa, jamaa ambaye alikuwa na miaka 41. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Joshua Mugo, na jamaa mwenyewe baada ya kuweza kukuliwa na fisi Aliweza kupelekwa katika General Cargo Mortuary pale maeneo ya Thika, na hapo ndipo mahali aliweza kufanyiwa uchunguzi nini nini, mambo kama yale. So sisi kama Wakenya tumeweza kusikia vibaya sana, kwa sababu wakaazi wa pale wamekuwa wakicomplainia county government iweze kuwasaidia waweze kushika hizo mafisi na waweze kuzipeleka kwa kichaka, lakini hawajakuwa wakifanya lolote. Unaona, ng'ombe zinapotea, mbuzi zinapotea, unaona, na hakuna hata mtu anaongea. So guys, sasa hivi sasa wakazi wa Juja wameweza kukasirika na wameweza kuita operation maliza ama operation angamiza fisi. Hii operation ni operation ambayo iliweza kukua carried out jana maeneo ya Juja, unaona pale sehemu ya Majohi, pale sehemu ya Majohi, na waliweza kukuwa na mkutano na wakaingia sasa, wakaamua sasa wakiwa mpaka na mheshimiwa kwa jina Koimburi, unaona Koimburi ndio honorable wa huko, na aliweza kuenda na akawasaidia na operation, aliweza kuprovide askari na wanavijiji pia wote wakajitokeza kwa kichaka na wakaenda wakaingia huko ndani, wakaenda wakaanza kusaka hizo mafisi. Walienda mpaka huko ndani wakiwa na uchungu sana kuweza kupoteza mtoto wao, mtoto ambaye alikuwa labda angesaidia wa familia, unaona. So waliweza kuvuruga hiyo kichaka, wakatafuta hizo fisi, wakavuruga nini nini. Hizo fisi ni kama sijui hizo fisi, sijaijua ni kwa nini fisi hazionekanangi mchana, unaona. Lakini walimanage, walivuruga hapa na hizo fisi mpaka usiku. Sasa shida, the problem zinatokea tu usiku, ama yani hizi ni vitu ambazo zinaonekananga, lakini wakati zinatafutwa hazionekani. Sasa wanashindwa what is the problem, unaona. But ukiangalia kuna moja iliweza kuuliwa hapo hivyo usiku, unaona, after the whole day kutafutana na hizo fisi, but hizi fisi ni mingi sana. So guys, it is so sad, my friend, it is so sad. Familia imeweza kukasirika kabisa, watu wameweza kukasirika. Mtoto alikuliwa vibaya sana, ladies and gentlemen, aliweza kukasirika vibaya, lakini sisi chenye tunafanya ni kuweka familia ya huyo mwenye kuenda zake katika maombi, kwa sababu si rahisi, ni uchungu hata kwa mzazi, ni uchungu hata kwa mzazi. Na mimi sina mengi guys, ni hayo tu machache. Ninaomba tu nikiamini ya kwamba all shall be well, unaona, kila kitu itakuwa tu sawa, unaona. Ni vizuri saa zingine pia wakati tunachagua pia viongozi, viongozi wasikuwe tu ni watu wanakaa kwa ofisi, unaona. Hakuna vile binadamu watakaa na wanyama. Fisi, unajua Juja guys, watu ambao waliweza kununua hizi shamba, hizi shamba kuna watu walinunua 100,000, kuna watu walinunua 85,000, kuna watu wamenunua 200,000, kuna watu wamenunua 300,000, kuna watu wamenunua juzi 500,000. Saa hii ni mashamba huko chini, ni mashamba ambazo zina grow, saa hii zinacheza 500 plus, unaona. So wao ni familia ambazo zilinunua zikajenga nyumba mabati, zikaanza kujipanga polepole nini nini, zinakuwa tu pamoja na hizo mashamba, unaona. Sasa people like this wanahitaji protection, unaona, wanahitaji protection, unaona. Hii itafanya hata watu waogope hata kununua shamba sehemu ambazo hazijakuwa, unaona, kwa sababu sasa kama sehemu zimepakana na park, kumaanisha kwamba fisi hata wakati zinatoka kwa kichaka huko zinakuja tu na zinavamia tu watu, unaona. Mmekuwa mkiona hata most cases zikihappen, hippo zinatoka kwa buga huko hivyo zinakuja zinataka hata mimea za watu. These are the things zenye zina happen. Lakini sasa fisi bwana imekula mtoto wenyewe, mifupa tu ndio zinaonekana. Mifupa tu ndio zimebaki.
Kwa kurarua ni rahisi.
To wa kĩrĩa wa mũndũ ũguo ĩrĩa yahutirie I think ĩrĩa yahutirie mwana wa
Mũndũ nĩ mũgeni na ikaraga kũraihu rĩ,
Kana nake nĩegũtigia.
Ona arĩa marĩirwo na kũrĩa Ndarĩ mũrebi.
Amarĩirwo arĩa mũthara.
Ũrarĩirwo mũthara githĩ ndarĩ mũrebi.
Ũcio ataruthũki ũcio.
Ĩyo.
Ige.
Nyamũ ciaku haha.
Eh.
Ũke wone na he nguo ingĩ haha. Kethira no kĩeretha nĩ ũkwetherwo nguo iria cia mũndũ gĩkando.
Ndagatiga irio.
Sasa kufika kwa nyumba bado wakachukua na wakiwa watatu.
Unaona? So na unajua fisi kishaonja damu ya binadamu, my friend, hiyo fisi lazima wajaribu kutafuta hizo fisi waziangamize, kwa sababu unajua fisi once isha test damu ya binadamu, my friend, itakuwa inanusia tu binadamu kwa umbali. Unajua fisi nayo ni ile ikiuma iachili. Oh my God. So guys, I'm so sad. Until next time guys, I hope mmenipata vizuri. Hizi ndio zile ambazo ni za ndani kutoka maeneo ya Juja. Thank you so much and God bless you.